Nyingi ambazo amemjalia kila mmoja wetu kukusanyika katika kumtafuta yeye. Pongezeni na shukrani kwa wahudumu waliohudumu tangu kongamano kuanza. Na leo hii kwa namna pekee, pasipo kupoteza muda, ninakwenda katika mada ya leo. Tutaangalia na kumtafakari Mungu, lakini neno lake takatifu na ujumbe wake, na hasa katika kongamano letu hili. Mmenipa niandae juu ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ya 14. Ningemwomba yule ambaye anatusomea Biblia takatifu atusomee Nyakati wa Pili sura ya 7 hadi sura ya 7 aya 14.
Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
Ndiyo, watajinyenyekesha na kuomba
na kunitafuta uso
na kutafuta au kunitafuta uso wangu,
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
ndiyo, Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ni kuziacha njia zao mbaya. Wala watakaoziacha njia zao mbaya, nimesikia mwenzangu alikuwa anazungumza kuhusu toba. Ukiziacha njia zako, njia zangu mbaya, hakika tuna uhakika wa kuona mbingu. Sema mbingu. Na Mungu mwenyewe yu tayari kutusamehe na kutuweka huru na vifungo vyote vya adui na kuiponya nchi. Katika haya hii, wapendwa ya Kristo, tunaona mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tufahamu kuwa watu walioitwa kwa jina la Yesu ndiyo sisi, yaani Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ya pili, katika hili haya au andiko hili tunapewa angalisho au maelekezo ya namna yetu ya kuomba ili tuweze kujibiwa maombi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunaomba, tunaomba, lakini mwishoni mwa siku unasema hivi, Mungu yupo kweli? Mbona ninamwomba hiki kile, sioni hata kitu, badala yake nabaki kuangamia, naingia katika mateso na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa ni vizuri uelewe kwamba leo hii utajua jinsi ya kuomba na kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Na tatu, kuponywa kwa nchi ni kuponywa au ni kitendo cha sisi kupewa mahitaji yetu tuyatamanio. Mahitaji yetu tuyatamanio. Kumbe sio kila maombi yanajibiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anapima na anajibu hatua kwa hatua. Mimi napokwenda kuwaombea wagonjwa pale Ocean Road Hospital, na sala yangu ambayo nilitunga ili uponyaji upate kushuka kwa hao wagonjwa waliotaabani. Sasa nikiingia katika chumba tu hivi, huwa naingia vyumba vyote, yani wodi zote, akiwepo Muislamu au Mkristo au dhehebu lote, nasimama pale namtangaza Kristo Yesu kwa imani ya Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Nikiingia pale naanza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana awe nanyi, waitike wasitike, naendelea. Baada hapo nasema, ee Mungu Baba, kwa huruma yako ya pekee naomba uingilie kati afya za hawa wagonjwa na kuwaponya kwa muujiza hewa wanaivuta, na kuwaponya kwa muujiza wa vyakula wanavyokula, na kuwaponya kwa muujiza wa maji haya wanayokunywa, na kuwaponya kwa muujiza wa dawa walizopewa na madaktari, vyote vikapate kule kuwa tiba sahihi ya magonjwa na maradhi yanayosumbua, nao wakapate kuponywa magonjwa yote. Hakika kuna muujiza wa Mungu unakuja kwetu kwa njia ya sala, maombi, toba na dua tufanyie mara kwa mara katika mazingira haya. Na msihi Mungu Baba leo hii aingilie kati sasa afya yako na kukuweka huru na maradhi na magonjwa yaliyo na tiba na sio na tiba ndani mwako. Na msihi Mungu sasa anyoshe mkono wake wa uponyaji Na kukausha kile na uvimbe ulio ndani ya mwili wako, na kukausha kile na kidonda kilicho ndani ya mwili wako, na kukausha kile na maradhi yaliyo ndani ya mwili wako, na ukapate kuumbika upya mwili wako na kurudia afya yako. Na msihi Mungu Baba kwa namna pekee asitishe na kuondoa roho ya mauti na kuandama kupitia magonjwa haya, roho ya mateso makali inayokuandama kupitia magonjwa haya, roho ya maumivu makali inayokuandama kupitia magonjwa haya, ili kuanzia leo ukaumbike upya mwili wako hatua kwa hatua na ukafufuke kwa msaada wa Mungu na kurudi nyumbani kwako kwenda kuwatumikia wale wanaohitaji nyie katika maisha ya familia, kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sala yangu hiyo kwa maono ya Mungu aliyenipa na nikaweza kuona utukufu wa Mungu kupitia sala hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe sio kila maombi yanajibiwa. Kumbe ili tujibiwe maombi yetu, kuna namna tunapaswa kuwa au kuna namna tunapaswa kufanya. Tuangalie tena ili andiko. Hebu rudia tena mtumishi, Nyakati wa Pili.
Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
Ndiyo. Na kunitafuta uso, endelea.
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi zao
na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumzia kuponywa nchi, maana yake ni kuponywa labda biashara yako, kuponywa labda maradhi yanayokusumbua ndani ya mwili wako, kuponywa kazi yako, kuponya ndoa yako, kuponya upadri wangu, kuponywa akili yako, kuponywa uchumi wako, kuponywa familia yako, watoto wako na kadhalika. Kwa ujumla ni uisho ule wa chochote ambacho kiko katika hali ya kuangamia au kuharibika. Ndiyo maana Mungu anatuonyesha njia sahihi ya kuweza kupata uponyaji kuanzia nchi. Nchi ni ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama watu wa Mungu, katika kila jambo letu tunamhitaji sana Mungu, na katika kila hitaji la mwanadamu lolote lile tunaalikwa tumgeukie Mungu na yeye atatusaidia. Ni katika hayo tu, kama ilivyo katika andiko hili, tunaona utayari wa Mungu kutukirimia sisi watoto wake bila hata ubaguzi. Aliyo na dhambi, asiye na dhambi, wote sisi ni watoto wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama vile yule mkulima aliyepanda mbegu ya ngano, baadaye anarudi kupumzika, anakuta na magugu nayo yamepandwa, yanakuwa pamoja na ngano nayo inakuwa. Wakulima akamwambia, sasa bwana, tusaidie kupalilia tuweze kuondoa magugu. Akasema hapana, yaache mpaka mwisho wa dunia, kutakuwa na hukumu. Ona upendo wa Mungu, hakuwa tayari kuangamiza magugu. Ndio maana hata sisi hapa tunaishi na magugu, japo sisi ni ngano njema, lakini bado kuna magugu tunatembea nayo. Wengine tunakutana nayo huko huko makazini, wengine tunakutana nayo huko kwenye maofisi, shuleni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huu ni upendo wa Mungu. Ndio maana katika andiko hili hataki kumwangamiza kila mtu, anampa maarifa ya kutubu, anampa maarifa ya kuanza maisha yake mapya na kuacha yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu anatukirimia na kutuponya, ila kwa vigezo maalum, kwa vigezo maalum. Ndio maana anaanza kwa kusema ikiwa. Msema ikiwa, yaani kama mkiyafanya haya nami nitawaponya.
Nitawajibu sala zenu, nitawakirimia myatakayo. Mungu anataka tufuate anachotamani. Ndio maana nampenda sana Bwana wetu Yesu Kristo. Jumapili iliyopita juzi tulikuwa tunasherehekea kung'ara kwa Yesu katika mlima Tabor. Katokea na manabii wawili, Musa na Elia. Mmoja anawakilisha sheria, mmoja anawakilisha manabii. Na ukienda kwa undani unaona hao wote watatu walikwea mlimani. Yesu alikwea mlima Tabor, nabii Elia kipindi kile kabla ya Yesu na Musa kabla ya Yesu. Elia yeye alikwea mlima Karmeli, Musa alikwea mlima Sinai. Kwa hiyo kila mmoja alikwea, walimtafuta Mungu. Walikuwa ni watu ambao wanazungumza na Mungu, lakini bado walimtafuta Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sembuse sisi ambao hata tumuoni Mungu aongea hata na sisi, lakini tunakaa tunashindwa hata kumtafuta. Wao muda wote, hata leo hii Yesu anaenda faragani. Aenda kusali. Jana vile vile alienda faragani akasali. Akatoka akakuta kina mitume na wafuasi wanapata mahangaiko kwenye bahari. Akatuliza dhoruba. Unaona? Amekuja kujua kwamba anataabika katika faraga, katika sala, katika chumba cha sala. Kumbe hata sisi binafsi Mungu atukirimia hatua kwa hatua. Ndio maana alipendezwa na Yesu, kwa sababu aliona muda wake wote yuko katika mazungumzo na yeye. Anaacha vyote anakwenda kule. Na ndio Mungu akafurahishwa akasema, ngoja nitengeneze ulimwengu wapate kujua kwamba huyu ndio dictionary, ndio kamusi, ndio katekesi ya kusoma, katekism ya kujifunza. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Yaani ameweka wazi kabisa. Sasa kama tusiposikiliza, ina maana kwamba hatutapata uponyaji. Lakini mimi nawasifu. Ninawasifu kwa sababu mmekuja baada ya kusikia matangazo ya kongamano letu, kuja kukutana na Mungu. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Naomba mjipigie makofi. Ili tuweze sasa kujua vigezo hivi na sala zetu zipate kibali mbele ya Mungu. Naona mambo haya yatakuwa yanatupa kipaumbele kizuri. Jambo la kwanza, lazima ujinyenyekeshe. Kujinyenyekesha. Tunapozungumza unyenyekevu, ina maana ni ile hali ya kujishusha chini, ni ile hali ya kujiona si kitu mbele ya Mungu au mbele ya wanadamu wenzako, ni ile hali ya kutojiona wa thamani kuliko watu wengine, ni ile hali ya kuwaona wengine wa thamani kuliko wewe, ni ile hali ya kuwahesabia baraka wenzako hata pasipo kujihesabia wewe. Yale ulionayo unaona kama si kitu. Mfano, kuona utajiri labda ulionao si kitu, kuona labda elimu ulionayo si kitu, kuona labda kazi ulionayo si kitu. Huo ni unyenyekevu. Ni ile hali ya kuwaona wengine kuwa bora zaidi kuliko wewe, kuliko nafsi yako. Ni ile hali ya kutokujihesabia haki na kadhalika na kadhalika. Huko ndiko kuwa mnyenyekevu. Ndio maana hata Yesu alipoletwa duniani, nilipenda sana unyenyekevu wake. Na hasa pale wakati wa Kwaresma kwenda kwenye njia ya msalaba, kile kituo cha 5 na cha 6 mimi kinanivutiaga sana. Sana sana. Kile kituo cha 5 unaona Simoni wa Kirene anamuona sasa huyu Yesu amechoka. Yaani amechoka kabisa. Na anajua maumivu ya kuchoka. Yesu ana maumivu makali, lakini amwambie Simoni, wewe uone bwana nimechoka, njoo nisaidie. Yeye anasali moyoni, Mungu nibariki, Mungu, huu msalaba umekuwa mzito. Labda kama hata kuna mmoja ataona mateso haya aje. Yesu nafikiri alijibiwa sala yake. Simoni kajitokeza, naomba nimsaidie huyu Yesu msalaba. Wale Wayahudi wale walikuwa mpiga kuzuia, wakumzuia kabisa. Wewe bwana unaingilia kazi ya mtu. Alimpa msalaba. Ilikuwa labda ni sala ya Yesu.
Alikuwa amechoka, kaomba mtu amsaidie. Sala ile ikafika mbinguni, ikaenda kwa Simoni. Simoni akapata nguvu ya ujasiri wa kumsaidia Yesu msalaba. Na ndio maana mpaka leo anakumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kumsaidia tu Yesu msalaba, Simoni wa Kirene mpaka leo dunia yote inamkumbuka. Kitu kidogo tu. Na ile sura ya kituo cha sita, Mama Veronica naye anamwona Yesu anatoka jasho kubwa kabisa. Kumbe Yesu alikuwa haoni jamani. Sasa aseme Mungu, hivi naweza sioni hata nje nitaanguka hapa, afu watasema kwamba siwezi. Hebu mtoe hata mmoja tena katika hawa aje anipanguse nione njia. Mama naye akatoa nje handkerchief. Yesu akamwambia, wewe Veronica, wewe Simoni, haona teseka, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Chukua msalaba. Nifute kichwa. Au ni jasho hizi? Hakuna. Hakuna kabisa. Katika unyenyekevu mama akaenda akampangusa kichwa chake pasipo kuambiwa. Na ghafla akapewa zawadi ya sura ya Yesu. Zawadi ya sura ya Yesu. Kumbe wapendwa katika Kristo, unyenyekevu unaweza kutupa zawadi ya pekee usiyojua wewe. Unaweza ukapanda daraja kama ni mfanyakazi ambao labda umejiona si kitu kwenye kampuni fulani, unafanya kila kitu kwa bidii, tajiri akakuona huyu yuko safi, anafanya kwa bidii, akakuinua juu. Au unakuta kama dada au kaka mnyenyekevu, akipita mahali anasalimia, kaka, shikamoo, pole sana. Kesho yake anakutana naye anaambia, mbona leo kola yako hujaweka vizuri, naomba nikusaidie kidogo. Anakata na kidogo, anaona tu amepita labda kaka salamu. Ghafla mtu ambaye hajawahi kusalimiwa tena anasema, mimi maisha yangu yote sikupata salamu nzuri kupita kwa huyu kaka, huyu dada. Ngoja niandike kwenye notebook wangu. Mwishoni mwa siku unaona anamfuata, anamwambia mimi niko tayari kulipa kila kitu. Wewe unafaa kuwa mke wangu, unafaa kuwa mume wangu. Mnyenyekevu. Ghafla ndoa zinatangazwa huko. Ghafla anaingia katika sakramenti ya ndoa. Leo hii wapendwa katika Kristo, kuolewa au kuoa ni shida. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anaweza kapita hapa ana mdomo bundi, bubu. Akiamka asubuhi amejiremba vizuri sana, kavaa nguo safi sana, very expensive. Alafu anapita anasema watakoma. Leo watakoma. Anapita mahali na mavazi mazuri, wacha wanitazame, watakoma. Utakoma wewe. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 20, baada ya kuwasalimia watu, kukaa na watu vizuri, uwe mnyenyekevu. Samahani kaka, samahani dada, poleni sana. Utavaa mavazi usiku na mchana mwaka wa 10, 20, 30, 40, 50, unasema Mungu asikii sala. Anasikia sala. Lakini njia ya kuweza kupata mwenza wako ndio hiyo, anakupa kigezo. Kuwa mnyenyekevu. Tii, wasaidie, wasalimie wenzako, wasalimie wakubwa wako, wasalimie wadogo zako. Napenda sana enzi za Nyerere. Kuna watu hapo wazee wako. Enzi za Nyerere kipindi kile hata mimi mwenyewe nilikuwa nafurahi. Na miaka 54 lakini nilikuwa na enzi za Nyerere. Unapita mahali, shikamoo baba, shikamoo mama. Ukaa kwenye kiti cha daladala, umeona mzee amepita, samahani baba, njoo ukae hapa kidogo. Wewe kijana unashika bomba. Heshima hiyo. Wazee walikuwa na amani sana. Ndio maana waliishi miaka mingi sana, hakuwa na tatizo. Lakini siku hizi wazee sasa hivi fika 70 wamededi. Kwa sababu akiwa mgonjwa tu, naomba letee maji, nenda mwenyewe. Akipata tatizo, fanya mwenyewe. Mtoto mdogo tu, kijana, hapo anampiga, hili lizee litakufa lini hili? Mzigo tu. Wazee wanapata shida kwenye kizazi chetu hiki. Baadhi wazee wako hapa, siwateti nyie, lakini mnaweza mkafikia hatua hiyo. Vijana wa kizazi hiki cha .com ni shida kuolewa, ni shida kupata ajira, ndio maana wana elimu nzuri sana, wana majipia nzuri sana. Kila siku wanatembea ofisi baada ya ofisi. Akifika ofisini, manager, ona GPA yangu hapo. Unaona nimefaulu sana, nipe kazi. Hajui wamno mnyenyekevu. Hapo unakuja nyumbani, mama, baba, yaani nimetembea kila mahali hakuna ajira. Sasa baba mama uulize, hivi umeingiaje ofisini? Jaribu kuambia watoto wako, fanya interview na watoto wako. Mimi ni boss, njoo omba kazi.
Fanya interview uone, hamna unyenyekevu. Anasema nimefaulu hapa nini na nini, nipe kazi mama. Mwanangu jibadilisha, sio hivyo. Hatueni, anza salamu, nyenyekeshe, vaa mavazi ya heshima, kaa hapa, tulia, msikilize bosi. Unamfundisha kizazi kinachotakiwa kufundishwa. Kiko mbali sana. Haona unyenyekevu. Hiyo ndio njia. Ndio maana katika hii andiko lenu mimi nilipenda sana. Ni andiko zuri kuelimisha vijana, lakini wako wachache hapa. Wao vijana wenzetu hawapo. Neema ya Mungu inawapita hivi hivi. Kuipata ajira lazima kujishusha chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa unyenyekevu, wapendwa katika Kristo, unatakiwa ujishushe sana. Usijiweke juu katika hali zote. Hata mimi binafsi namshukuru Mungu bado naishi unyenyekevu na mengi makubwa. Serikali naona kabisa na mengi makubwa. Kanisa naona kabisa na mengi makubwa. Sasa kuna baadhi wengine wanapigana na mimi, wanaona wivu. Wanaona wivu. Father mbona anaji tena? Amepewa tena hii tena. Huyu nani amempa tena hii hapa? Kiongozi amekuwa hii. Yaani wanaona sasa huyu anaenda wapi? Mbona sisi hatupati? Mimi nasema siri tu unyenyekevu. Kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu haupandishwi, haupandi. Upate chochote kile. Mungu anakubariki kwa sababu anajua tayari wewe uko tayari kunyenyekea. Awe ni kama ni paroko unamsalimia kwa heshima kabisa. Kama ni sisi unamsalimia kwa heshima kabisa. Kama ni padri, askofu unamheshimu kwa heshima kabisa. Hiyo ndio inatakiwa watu wafanye. Na mimi kweli nimejaa mnyenyekevu. Hata kama nikiwa na rafiki yangu hapa kwenye gari hapa, huwa najisahau, namuita father. Kwa hiyo, samahani father, samahani father, karibu sana. Hata wakina dada wengine nawaita father, nasahau. Yaani ndipo, yaani lugha yangu, kinywa changu kimejaa, yaani kwamba huyu ni mkubwa wangu. Hata kama ni mdogo lakini ni mkubwa wangu. Ni jambo jema sana na Mungu anakuinua kwa wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumzia kunyenyekesha wapendwa kwa Mungu sasa, tuna maana ya hivi vifuatavyo. Kujiona kwamba ustahili, ila tuna uhitaji tu, tena huruma yake tu pasipo stahili. Ni ile hali ya kutojihesabia haki mbele ya Mungu, kutokuona wema uliotendeka, bali kuona bado kupungua na kutaka kuwa bora zaidi mbele za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kunyenyekesha kwa Mungu pia ni ile hali ya kuonyesha kuwa vyote tulivyo navyo si vyetu, hatuna kitu kabisa, bali vinatokana na Mungu. Hivyo ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ndio maana Yesu alivyotamkiwa juzi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, alimpa Mungu nafasi ya kwanza katika kazi alizokuwa anazifanya. Akifanya kwa bidii, ametoa pepo, ameponya watu, aendi kutangaza jamani nimeponya huyo faragani, asante Mungu, imeenda. Yule mama alikuwa kweli amekufa, lakini pale baba uliingilia kati. Niliposema maneno haya akaenda, mwanangu endelea tu, niko na wewe, niko na wewe. Anaenda kutoa ripoti. Wewe je, unaingia kanisani mara ngapi kumshukuru Mungu? Pasipo kuambiwa na watu, au pasipokuwa na Jumapili au siku za wiki, unaenda kumwabudu Yesu Ekaristi mara ngapi? Ndivyo alivyofanya Yesu. Ametoka kazini, kachoka, anaingia kwanza faragani. Wewe unapotoka nyumbani eti kazini, wengine kutoka kazini kule hali imekuwa mbaya, unakuta sasa wamechoka, wanaenda ku faragani. Faragani yao, faraga yao inakuwa ni baa. Wanakunywa pombe, akirudi nyumbani hapo baba au mama ni ngumi tu, pu pu pu. Asubuhi akiamka saa 11 kazini, akirudi jioni unajiandaa, baba mbona mpaka sasa hivi saa 3 hujafika? Akitoka faragani kule ni ngumi, mateso. Maka amepata nguvu nyingine, nguvu ya kumnyanyasa mke wake au mume wake. Ndivyo ilivyo. Angalia, ukifanya kazi kwa bidii umechoka, unaenda wapi? Lakini ukienda kumwabudu Yesu au ukifika nyumbani kwako na mama, baba, tusali kwa Mungu, tumshukuru nimekuja salama, unatoka na nguvu ya kimungu. Kila uliombalo kwa jina lake unapata. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ile hali wapendwa ya kuwa tayari kuyakubali mapenzi ya Mungu. Mfano, unafiwa alafu bado unamshukuru Mungu.
na kumtukuza na kumwabudu katika kweli, badala ya kunung'unika. Kuna jamaa wako wajasiri. Mimi mama yangu, baba yangu na mama yangu walipokufa sikulia kabisa. Sikulia. Sasa nilikuja kulia wapi? Nimeenda kanisani na gari yangu, nimebaki wiki moja tu nimalize mwaka wa 5 wa architecture. Masomo ya architecture pale Ardhi University. Sasa paroko ananiambia, bwana na shida bwana, naomba unisaidie mimi saa 3. Nikaja speed nikaweka kompyuta yangu kwenye gari. Nikaenda mpaka pale tap, nikafunga brake, nikachukua funguo, nikafunga kila kitu, nikaacha kompyuta yangu ndani, nikaenda kufanya ibada ya misa. Ile natoka baada ya ibada ya misa naona kioo kimevunjwa. Kompyuta yangu imeondoka. Nililia machozi kweli. Nililia. Sijai kulia machozi hayo. Kompyuta imeenda, alafu nimebakia siku 5 tu kumaliza mtihani wa miaka 5. Na kompyuta imebeba material yangu yote kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwisho. Nililia kweli. Nililia kwa sababu kulikuwa na material ndani kule. Sasa kwa wazazi wangu sikuona material. Tumsifu Yesu Kristo. Nililia kweli, nampigia mkuu wa chuo simu ya kompyuta, nalia, je, kompyuta yako imeibiwa. Nakumbuka sana. Sasa nikasema sasa nitafanyia mtihani wa mwisho, maana ni studio design. Nikatoka nikaenda kwenye kila mara ambapo kuna ofisi za Mac. Yaani sasa Jumatatu sasa. Mac nilikuwa natumia Mac, Apple ile kompyuta ya Apple. Nikaenda kwenye ofisi tatu zote. Naomba jamani, naomba mtesti kompyuta yangu jamani. Nafikiri kwa watanisaidia. Sema bwana mna shida, tutaangalia. Jumanne imefika. Hapo Alhamisi ndio mwisho wa darasa na mwisho wa masomo yangu ya miaka 5. Sina kazi yote. Hawa wanakuja kuniinterview ni watu tofauti. Kutoka Nairobi University, wengine kutoka Makerere University kuja kutuassess mtihani yetu. Sasa nikasema Jumanne sasa nikabidi nikae chini. Nimefanya kazi siku moja na nusu ya kuchora kazi yangu yote ambayo nilikuwa nimeandika kuchora kwa kompyuta kwa mkono sasa kwenye A1 kachora. Nasema Mungu nibariki sasa hapo nitafanya nini, nitafanya nini? Kachora kama walivyokuwa wanachora watu wa zamani, maana kulikuwa hakuna kompyuta. Basi mimi nikasema mimi nitaenda kuwakilisha hii kazi yangu, nitaenda kupresent kazi yangu. Ikafika wakati sasa Alhamisi nikatundika pale, wenzangu wakanicheka, akasema father bwana atapiga chini huyu. Atapata zero. Basi nikamwomba Mungu, nikaanza kupresent kazi yangu kwa dakika 15. Nikaelezea bango mbili kubwa, lakini imejaa mchoro mchafu tu ndani. Nikamaliza, wale jamaa, profesa akasema hii kazi ya huyu jana huyu ni kazi nzuri kuliko zote. Wengine mmefanyiwa huko na architects. Yeye amechora. Mimi ndani moyoni sasa baada mzee nimeibiwa, ungejua. Ungejua kama nimeibiwa kompyuta. Nikaenda katika hali hiyo. Nimemaliza. Tumesubiri matokeo. A peke yangu. Nikasema Yesu wangu, unaona sasa? Kompyuta imeenda, nimepata A, masomo yameisha. Mungu anapigania watu kwa njia tofauti. Kumbe na Mungu alikuwa ameniandalia A yangu hii kwenye kompyuta, lazima ibiwe ndio nipate A. Sikujua. Nilipolia, nimelia lakini sikuipata. Lakini sasa kumbe A yangu ilikuwa imeshaandaliwa na Mungu. Kumbe hata unapofiwa, unaweza usilie, au wengine wakifiwa wananungunika kweli. Ndio, ni jambo jema la kunungunika, sawa. Lakini mimi kwa baba yangu mama mpaka leo nakumbuka sijai kulia. Nilikuja kulia kwenye kompyuta. Sasa najaribu kuangalia kwa nini nililia kwenye kompyuta. Ndio nikakumbuka, kumbe ni materials yale. Vitu ambavyo nimeweka ndani kule ni vingi kweli. Sasa sikukumbuka hata wazazi wale walikuwa na vitu vingi sana vya kwangu. Sasa siku hizi ndio nafanya comparison, nasema wazazi kweli walikuwa na vitu vingi sana. Wale walipaswa tena mimi nilie, lakini baraka zao naziona katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kunyenyekesha wapendwa katika Kristo unamruhusu Mungu kutawala maisha yako. Ni kunyenyekesha tu wapendwa katika Kristo, ni kukubali makosa na kukubali kubadilika, kujutia makosa na kuwa na utayari wa kubadilika na kuacha uovu. Sasa tunaona jinsi Mungu anavyosikia maombi yetu na kujibu mahitaji yetu kama tutabaki katika unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, ili Mungu aweze kujibu mambo yako, maombi yako, mahitaji yako, ni kuziacha njia mbaya. Ndivyo alivyosema katika kongamano letu hili.
Nyakati wa Pili. Kuziacha njia mbaya. Njia ni mienendo yetu, njia ni mwelekeo wetu. Je, mimi na wewe tuko njia gani njema au njia gani mbaya? Mungu anatutaka tusiziache njia zake, anataka tuzifuate njia zake.